Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Ai, sauti ndio kidogo. Kuna points tulikuwa tunamalizia hapa. Cha tumalizie. Hatukuwa tumesema nia mbaya. Wrong motives. Nia mbaya. Hapo utaandika Yakobo, hapo utaandika Yakobo 4, tulisema 3 mpaka 15. Ukisoma utakutana na kila ambacho mwandishi anasema. Utakuta kwamba kuna kitu kama hata mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba kwa nia mbaya. Yaani kuna ile kuna watu mtu anakuwa anaomba kwa wrong motives. Alafu jambo lingine, maana tulisema ni mambo 9 yako hapa. So la saba ni God, ni God timing. God timing, yani time ni wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu. Wakati mwingine wakati mtu anaombewa utakuta kwamba mtu anataka mtu anakosa kuelewa kwamba kuna wakati wa Mungu katika maisha yake. So mtu anakuwa wakati anaombewa, yeye anataka either hicho kitu kifanyike kwa namna yeye anataka. Lakini unakuta wakati wa Mungu unakuwa ni bora kuliko wakati wako. So ya saba ni wakati wa Mungu. Mfano, wakati umeombewa unaweza ukaona kana kwamba, yani unaweza ukaona kwamba hilo jambo limecheleweshwa. Ni kama hili jambo halifanyiki. Lakini haina maana kwamba Mungu hajui. Mungu anajua na wakati wake unafaa, wakati wake unastahili sana. So Mungu hufanya kazi kulingana na wakati wake kamili. Mungu hufanya kazi kulingana na wakati wake kamili. So wakati wake uko katika maisha ya kila mtu. So unapokuwa unaombewa, ruhusu wakati wa Mungu, ruhusu Mungu aweze kuonekana. Ruhusu Mungu aweze kuonekana. Alafu pia jambo la 8. Mungu hufanya kazi kulingana na wakati wake kamili. Mungu hufanya kazi kulingana na wakati wake kamili. So wakati mwingine tunapokuwa tunaomba, ruhusu Mungu mwenyewe aweze kuonekana. Kwa sababu tumesema mchungaji si yeye anayejibu maombi, bali Mungu ndiye anayejibu maombi. So ni Mungu aruhusiwe aweze kuonekana maombi yakisha ombwa. Alafu jambo la 8 ni kukosa msamaha. Ni kukosa msamaha. Kukosa msamaha pia inaweza ikazuia matokeo ya maombi ya mchungaji. Kukosa msamaha, kutosamehe kunaweza kuzuia maombi, yaani kunaweza kukazuia matokeo kuonekana. Kutosamehe. Kutosamehe. Kwa sababu moyo ambao usamei hauwezi ukakaa in position ya kupokea. Moyo ambao usamei huwezi kukaa kwenye position ya kupokea. So hiyo inaweza ikazuia matokeo ya maombi. Ndio ukisoma hiyo utaandika Marko 11:25. Kuna Biblia inaitwa Habari Njema inasema mnaposimama kusali sameheni, sameheni, sameheni. Yaani wakati ambapo unakuwa kwa sala, moyo wako hufai kuwa na kitonda na mtu. Unapokuwa katika sala ama unapokuwa unaombewa, moyo wako usiwe na usito na mtu na watu. Na usiwe na vikwazo na watu. Moyo wako unafaa uwe ni mtu, ukuwa mtu wa kusamehe, mtu wa kuachilia. Hiyo itasababisha wakati ambapo unaombewa, maombi yako inakuwa effective.
Matokeo unayaona katika maisha yako, unaona kila ambacho unakuwa unaombewa. So wakati mwingine maombi ya mchungaji inaweza kuonekana kwamba haijafanya kazi kwa sababu moyo wako ni moyo wa kutosamehe, moyo wa kutosamehe. Na pia jambo la tisa ni mchakato wa kukua kiroho. Mchakato wa kukua kiroho. Lazima muamini awe katika hali ya kukua. Usipokuwa katika hali ya kukua, mara nyingi utajikuta maombi hayafanyi, ni kama hayafanyi kazi kwenye maisha yako. So mchakato wa kukua kiroho. For example, kuna mambo ambayo yanaweza kuna mambo ambayo yanaweza ka happen kwenye maisha na Mungu akaruhusu kabisa yatendeke kwenye maisha yako kimakusudi. Kuna baadhi ya mambo yanaweza ka happen kwenye maisha na Mungu akawa ameruhusu yawe hivyo. Haina maana kwamba wakati ambapo mchungaji, unajua mchungaji anaweza kuombea, lakini uone kuna mambo yanafanyika. Haina maana kwamba Mungu amekataa kutenda. Maana watu wengi wakati wanaombewa wanataka mambo yafanyike bila wanataka. Unaona? So unaombewa lakini unakuta kuna mambo yanafanyika. Hata unaweza ombewa na ulale njaa. Unaombewa unafungiwa nyumba, unaombewa kazi inaisha. Haina maana kwamba Mungu hayuko pale. Haina maana kwamba haujaombewa. So kuna baadhi ya hali ambazo zinakuwa zimeruhusiwa kabisa kwamba sichenge imani yako ama siweze kukuchenga katika hali ya subira. Kuna watu wengine hawana subira kabisa. So kuna hali ambazo zinaruhusiwa kabisa kwenye maisha yako ili kukusaidia kuwa mtu wa kusubiri. Zingine zinakuchenga imani, unakuwa imara. Kuna hali zingine zinakuchenga imani, zingine zinakuweka katika hali ya subira. Kuna wengine wanataka wakiomba waone vitu haraka haraka tu. Wanatarajia kuona haraka. Sasa kuna mambo inaweza ika happen kwenye maisha yako ili kuweka kwenye kiwango cha subira. Na pia tabia yako inaweza kuwa inashughulikiwa. Kuna baadhi ya mambo yanaweza kufanyika kwenye maisha yako ili kutengeneza tabia yako. Ili kutengeneza tabia yako. Kuna vitu zingine unakuta kwamba tabia inakuwa ichakaa vizuri. Sasa kuna unaweza ukapitishiwa katika hali fulani ili tabia yako iweze kutengenezwa. So mchakato wa kukua kiroho. So mchakato wa kukua kiroho, mtu ambaye hakui, ni rahisi sana wakati ambapo anaombewa, yeye anatarajia kuona matokeo. Wamemwambia kuna wakati mwingine, wakati nimeokokea tu, sina kazi, so katika hali ya kwenda kanisani hivyo hivyo, mchungaji siku moja, wakati mwingine ilikuwa Januari hivi, ilikuwa kama hii, nafikiri ilikuwa Disemba, ya kitu kama Disemba ama Januari. So mchungaji alipokuwa ako mbele akatabiri kwenye maisha yangu akasema kwamba kufikia mwezi wa tatu utakuwa umepata kazi. My friend, mimi na imani yangu yote mwezi wa tatu nina kazi. Sasa hiyo hata unaweza hata mtu kwamba mwezi wa tatu nitakuwa job. By the way, hiyo nilikuwa sure bet. So hata ni kaambia yako mama nyumbani kwamba mwezi wa tatu msijali, nitakuwa nimepata kazi. Mama msasi. My friend, mwezi wa tatu ikafika, hakuna. Hata sikuona dalili. Lakini kwa sababu nilikuwa katika mchakato wa ukuaji, si kuona kama ni big deal. Maana kitu kama hicho kinaweza kikafanya mtu hata atoke church, kwa sababu aliambiwa na hajaona. Sasa kama umeambiwa mwezi wa tatu hivyo na wewe uko katika mchakato wa ukuaji, kitambo ufike mwezi wa tatu utakuwa unaendelea katika ukuaji. So hilo halitakuletea shida, hautapata shida kwa sababu hakijatokea. Utakuwa katika hali ya kuendelea kusubiri na kuendelea kumuomba Bwana. So mchakato wa ukuaji kabisa inasaidia. So jambo la mwisho ambalo si kumi, lakini jambo tu la mwisho ni kwamba Mchungaji wako anaweza kukubaliana nawe katika maombi, lakini imani yako, nimesema mchungaji wako anaweza kukubaliana nawe katika maombi. Mchungaji wako anaweza kukubaliana nawe katika maombi, lakini imani yako, utiifu na uhusiano wako na Mungu ni muhimu sana. Mchungaji wako anaweza kukubaliana nawe katika maombi. Unaweza ukahitaji maombi kwa mchungaji, akakuombea, akakubaliana na wewe kabisa katika maombi. So mchungaji wako anaweza kukubaliana nawe katika maombi, lakini imani yako, utiifu na uhusiano wako na Mungu ni muhimu sana. Mchungaji anaweza kukubaliana, unaweza kuwa na ombi kwa mchungaji na akakuombea, lakini usisahau nini? Kwamba imani yako na utiifu na uhusiano wako na Mungu unakuwa wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana hata kuliko hayo maombi. Kwa sababu haya maombi yanapokuja na mahusiano yako na Mungu yakuwe na tosari. Aidha wanaomba kwa Mungu ambaye wewe una mashaka naye. Wanakuombea kwa Mungu ambaye humwamini. Wanakuombea kwa Mungu ambaye una hasira na yeye, kwamba huyu Mungu nina hasira na yeye, hata sitaki kumuona. Mungu hayupo, sioni akinitendea. Ukweli ni kwamba wataomba, lakini mwisho wa siku utaona kwamba maombi ya mchungaji haitakuwa effective kwako. Hata Yesu hakuweza kufanya miujiza mingi mahali fulani kwa sababu ya kutokuamini kwa hao watu. Kuna areas ambazo Yesu hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya watu kutokuamini. So mchakato wa ukuaji ni wa muhimu sana. Ni vizuri kujua kwamba unapokuwa unaombea unaweza mkakubaliana katika maombi, lakini uhusiano wako na Mungu, utiifu wako, imani yako kwa Mungu, utiifu wako kwa Mungu, uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu sana. So hata Yesu, hebu tusomee Mathayo 13:58. Takuta kuna mahali Yesu hakufanya miujiza mingi. Why? Kwa sababu ya kutokuamini kwa watu. Mahusiano ya hao watu na Mungu ulikuwa tofauti. Kulikuwa na shida. Kulikuwa na shida kwa namna ambavyo walikuwa wanamuelewa Mungu. Inasemaje? Mathayo 13:58.
Mstari wa 58 anasema wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Yes. So hivyo ndio ilivyo, kwa sababu ya kutokuamini kwao. So mahusiano yako na Mungu inakuwa ya muhimu sana. Inakuwa ya muhimu sana. Amen. Amen.
Amen.
So kwa hayo mambo tisa nafikiria tumesema ni mambo ambayo yanaweza yakafanya maombi ya mchungaji yakose kufanya kazi kwako. Anaweza kaomba, anaweza kaomba, anaweza kaomba, anaweza kaomba, ionekane kabisa kwamba hakuna dalili. Sio kama umeshawahi kundua, kuna watu wako kanisani. Kuna mtu anaweza kuja kanisani anahitaji mtoto. Amekuja kanisani hana mtoto na anaomba kwa Mungu mtoto kama hana. So tuchukulie ni watu wawili. Watu wawili wanaweza kuja kanisani wana shida moja ya mtoto. Mmoja akaombewa akaenda akapata ujauzito. Mwingine akaombewa, muombe mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hamuna kitu. Si ni kweli? Ni kweli kabisa inawaka, eh? Mimi nina ushahidi mkubwa. Kuna dada mmoja alikuja tukiwa pale. Alikuwa mke wa jina limenipotea. Lakini dada mnamjua. Mume wake alitusaidia sana wakati tulikuwa tunajenga mahema hapa.
Jacob.
Jacob. Yes, Jacob. Mke wake alinishirikisha kwamba suala la mtoto.
So hata ikawa hali ya kudharauliwa inaanza kuingia kwa sababu hana mtoto na mume huyo. So siku akanishirikisha. So nikamwambia tutaomba kanisani. Alikuwa amenishirikisha si ndani ya kanisa, alinishirikisha tu nje ya kanisa. Nikamwambia tutaomba. So wakati alikuja kanisani tukaomba na yeye. Na wakati ule nakumbuka vizuri nikiomba, sikuwa nataja direct kuhusiana na mambo ya mtoto. Haleluya. Lakini nilikuwa naomba na motive, mtazamo, msukumo wa kuomba ilikuwa kwa ajili ya mtoto. So yeye akaenda na akapata ujauzito. Tuko pamoja?
Amen, amen.
So mwingine unaweza ukamwombea, uombe, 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 lakini I hope umeona kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza kumzuia huyu mtu asifanye nini? Asipokee kwa mchungaji wake. Glory to God.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So mtu anahitaji kujitathmini na kuangalia moyo wake. Mchungaji anaweza kuombea miaka na miaka, lakini usione matokeo ya maombi ya mchungaji wako. Na ndio sababu unakuta mtu anaenda nje kwa mchungaji mwingine akiombewa anapokea, lakini kwa mchungaji wake hapokei. Glory to God.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So kiwango unachomwamini mchungaji wako, namna unavyomchukulia mchungaji wako inakusaidia moyo wako kupokea. Na ndio unaona kuna watu tu mchungaji hata akitamka tu neno linatendeka. Akitamka tu neno limetendeka. Akikuangalia tu aseme iwe hivi, unaenda unakutana kile ambacho kimesemwa. Akiomba mambo yanatokea. So ni vizuri kuangalia moyo na kuzingatia haya mambo kwamba yasisuie kupokea kwako kwa Mungu. Amen.
Amen, amen.
So nataka sasa leo kuna mambo nataka tuangalie. Mambo haya, kumbuka sisi ni viongozi tulioko hapa na huu mkesha ni wa viongozi. Kuna mambo ambayo nataka tuangalie. Kuna mambo ambayo nataka tuangalie kidogo tu. Kuna mambo ambayo yani sijui vile utaandika your heading, sijui vile utaandika, lakini ni mambo ambayo washirika wanataka wayaone kwa viongozi wao. Mambo ambayo mimi sijui vile wewe utaandika, lakini tunataka kuangalia mambo ambayo washirika wanataka wayaone kwa viongozi wao. Wako kabisa sirini, wanaomba wayaone hayo mambo kwa viongozi. So tukiangalia haya mambo itakuweka in position that itakuweka katika nafasi kwamba uyazingatie, kwa sababu washirika hawa wanaomba sirini, wanakaa wakitazama wayaone, na si lazima waseme, si lazima waseme hadharani kwamba mimi natarajia kuona hii, lakini mambo ambayo wanaomba siku zote wayaone katika maisha ya viongozi wao. So ni baadhi ya mambo ambayo wafuasi ama washirika wanataka kwa viongozi wao ama wayaone kwa viongozi wao. So ikiwa ni lazima watu wakufuate, kumbuka kitu moja, sisi we lead others follow, tunaongoza wengine wafuate. So sisi ni barua kwenye kanisa la Kristo. Viongozi ni kanisa. Na ukiangalia namna Paul ana handle viongozi, ana handle viongozi kwa namna kwamba wanafaa wajiweke kwa hali kwamba wanatazamwa na washirika, wanatazamwa na waamini waliomo kanisani. Ndio sababu Paul anaweka waamini kwenye mikono ya viongozi. Paul anawaombea walichunge kanisa la Kristo kwa unyenyekevu kabisa, kwa makini, kwa hofu na kutetemeka. So ni jambo, si jambo la kufumbia macho. So wale wafuasi, kuna namna ambayo, kuna mambo ama kuna baadhi ya mambo wanataka wayaone ndani ya viongozi wao. So ikiwa ni lazima watu wakufuate, Lazima kwanza waone kitu ndani yako. Ndio watu wakufuate, lazima waone kuna kitu ndani yako. Ikiwa ni lazima watu wakufuate, lazima kwanza waone kitu ndani yako. Tuelewe kwamba uongozi sio cheo. Yaani uongozi sio kwa cheo. Uongozi sio kwa cheo. Naweza nikasema leadership is not by title. Leadership is not by title. Sio tu kwa cheo. Unajua unaweza kuwa tu umepewa cheo. Wewe unasema tu mimi ndio unaona viongozi wengi ni vyeo tu wamepata. Wengine wanapigania vyeo, bora tu asimame pale. Yaani mimi ni kiongozi. Kiongozi si tu cheo, my friend. Leadership is not by title. Alafu pia leadership is not by microphone. It is not by microphone. Si kwa microphone. Ati tu kuchukua kipaza sauti, sasa uko mbele ya watu, unaongea, unawaongoza, fanyeni mikono hivi, rukeni mkienda huko, unasema wow. Huo si tu uongozi. Uongozi hauishii pale. It is not by microphone. Pia it is not by position. It is not by position. Unazungumzia uongozi. It is not by position. Sio tu kwa nafasi. Sio tu kwa nafasi. Unajua unaweza kuwa umewekwa mahali lakini hakuna uongozi kabisa. Na ndio unaona watu wengi wamewekwa kwenye, unakuta watu wa kwenye positions kwenye makanisa. Lakini ukweli ni kwamba unajua mtu anaweza wekwa kwenye position kwa sababu ako na hela, si ndio? Kuna mtu anaweza wekwa kwa position kwa sababu ana sauti kubwa. Kuna mtu anaweza wekwa kwa position kwa sababu anaongeanga vizuri. Yaani anajua tu kuongea vizuri. Lakini hakuna kitu ndani yake. So nataka tuangalie mambo ambayo yana nguvu, ambayo kila mfuasi anaomba kimya kimya kuona kwa kiongozi wake ama kwa viongozi wao. Ni mambo ambayo yana nguvu sana, ambayo kila mfuasi anaomba. Na ninapohubiri hivi, ninapofundisha haya mambo, najua vizuri kabisa ndani mwetu tumepewa seli kanisani. Kuna mtu anachunga watu fulani, huyu anachunga watu fulani, watu watano, watu watatu, watu 10, tunawachunga. So kumbuka, watu ambao wanawachunga kuna mambo wanatarajia kuyaona kwenye maisha yao ama kwenye maisha ya viongozi wao. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa calling. Calling. Your calling from God must be clear. Your calling from God must be clear. Na iwe pia defined. Iwe inaelezeka kweli, inaelezeka vizuri. Wito wako kutoka kwa Mungu lazima uwe wazi na wa uhakika. Wito wako kutoka kwa Mungu lazima uwe wazi na uhakika.